Kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi anasema kuwa pesa za muungano wa NASA zinapaswa kugawanywa kwa misingi ya uaminifu baina ya vyama husika, huku akishikilia kwamba muungano wa NASA umetokomea gizani kutokana na ukosefu wa uaminifu. Mudavadi yuko katika ziara ya siku mbili katika kaunti ya Nyeri anakolenga kuimarisha ushawishi wa chama cha ANC kisiasa eneo la Kati. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Ni wazi sasa mgao wa fedha za vyama vya kisiasa katika muungano wa NASA ndicho chanzo cha ndoa hiyo kusambaratika, huku chama cha ODM kikidaiwa kuvuta fedha hizo upande wao. Hii leo katika ziara yake ya siku mbili katika kaunti ya Nyeri, kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi amesema kuwa ni sharti uaminifu uzingatiwe katika mgao wa pesa hizo.
There's a serious breach of trust. There's a trust deficit in NASA.
Mudavadi amekipigia debe chama cha ANC akiwa na lengo la kuimarisha ushawishi wake wa kisiasa katika eneo la kati. Mudavadi akajipa jina jipya kushabihiana na wenyeji.
Jina langu la hapa ni Macharia. Na nimekuja kusharia.
Na vipi kuhusu muungano wa One Kenya Alliance?
We can now pronounce our formation once we know the document is signed and registered with the Registrar of Political Parties.
Viongozi waliokuwemo walimpigia debe Mudavadi na kugusia masuala ya uchumi wa taifa.
We are concerned about our tea, we are concerned about our coffee, and if you can focus on that, like you have just told us, then we may consider working with you.
This is not the time to increase taxes. Wananchi bado wanaumia. Hii ni wakati wa kupunguza mafuta isipande, gas isipande.
Bado wachambuzi wa siasa wanabahatisha kuhusu karata ya Seneta Sakaja ambaye ameonekana makwapani mwa Mudavadi ziarani kaunti ya Nakuru, Ruaraka kaunti ya Kiambu na sasa Nyeri.
With you as president, the fifth president of the Republic of Kenya, the economy will be strong, devolution is going to be strong, and there's going to be peace in our country.
Mudavadi aliyetangaza kuutaka mlango yeye, naibu rais William Ruto na Raila Odinga. Hapa anatarajiwa kufanya mikutano na wafanyabiashara na wananchi kuipigia debe chama cha ANC na azma yake ya urais. Kaunti ya Nyeri ni kitovu cha siasa za eneo la Mlima Kenya, na huku wanasiasa wengi waliotangaza azma yao ya urais wakifika hapa kuwashawishi wananchi, itasalia mwenye nguvu mpishe katika kuuza sera na kutafuta uungwaji mkono katika eneo hili la kati. Melita Oletenges, NTV, kaunti ya Nyeri.